Msanii Baba Levo ameomba kukutana na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Wambura, na kupitia kwenye Instagram yake ameposti picha ya IGP Wambura akiwa anavalishwa vile vyeo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa wakati wa kwenye picha hiyo akaambatanisha na caption ambayo inasemeka: mzee wangu IGP Wambura, naomba unipe ruhusa na nafasi nije ofisini kwako nikuone. Nipo kwenye wakati mgumu, napitia manyanyaso kutoka kwa polisi wenye cheo. Tofauti na posti hii nimeandika barua pia ikufikie ya kuomba kupata nafasi ya kuja ofisini kwako. Alafu akamention pale Polisi Tanzania. Sasa komenti za mashabiki zilikuwa ni nyingi. Wako ambao walimwambia pole sana, wengine wakamwambia Baba Levo pole, njoo ofisini nipo mwanangu. Lakini mmoja wapo ni Edo Kumwembe akamwambia kwa posti hii tu ameshaacha kunyanyasa. Lakini mwingine akasema fuata taratibu za kiserikali, nenda kituo cha polisi au fungua hata kesi. Mwingine akasema hahaha, muhalo umekupata, si unajifanya machno, wacha kutia adabu uweze kutofautisha kati ya raia na askari. Sasa AyoTV muda huu hapa inakukutanisha na Baba Levo ambaye anatujibu kwa ufupi kuhusiana na ishu hii hapa kwamba ni nini kimemkuta mpaka yeye kupelekea kutaka msaada na kutumia mtandao akuweza kuomba kukutana na IGP Wambura. Eti Baba Levo.
Ya, ndio maana nimesema saa 11 nitaongea, na nitakuwa niko baada ya hapo nitakuwa niko huru kabisa kuongea kwenye nani zingine, media zingine zozote. Ya, itakuwa imekaa vizuri.
Sawa, hamna neno. Lakini kiusalama si uko sawa, hamna tishio lolote ambalo.
Niko sawa, ni unyanyasaji wa kawaida wa mifumo. Kwa kifupi ni kwamba kuna kiongozi mmoja anazuia haki zangu zisitendeke. Kwa hiyo utaona, watakuelekeza, utasikia kitu.
Okay, basi sawa, tunashukuru. Basi tutasubiri baadaye tutakupigia kwa ajili ya kurekodi vizuri.
Sawa.